Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu ta'ala wa nusalli karim nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa ba'd, amma hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika utamu na raha kama hizi. Nikisema utamu na raha, si kila kitamu kinaliwa na si kila chenye kuleta raha kina ladha kama unavyofikiria chakula labda, lakini kuna vitu vina raha nyoyoni na vina ladha kwenye nyoyo na bado vinaitwa vitamu. Kuna vitamu vinapatikana ndani ya mdomo, ndani ya ladha ya mdomo na ndani ya nyoyo, na viko vitamu watu wanahisi vina ladha mdomoni, lakini vichungu kwenye nyoyo. Unaweza ukamsengenya mtu ukaona raha kwenye mdomo, ladha kabisa, unasikia tamu kumzungumza mwingine, lakini vichungu ndani ya nyoyo. Kama haikuwa ndani ya nyoyo ya msemaji, basi itakuwa ndani ya nyoyo anosemwa, anozungumzwa, anaona uchungu kweli kweli. Na akipata kusikia kwamba amezungumzwa, mzungumzaji aliona ladha sana kumzungumza ndugu yake, lakini aliyezungumzwa ameona uchungu sana, kama fulani amenisema hivi, anahisi machungu ndani ya nyoyo. Kwa hiyo viko ambavyo vyenye ladha hata mdomoni na kwenye nyoyo. Haya tunayoyasema, msemaji anaposema maneno ya Mungu akiwa muumini wa kweli, ana ladha kwenye mdomo, anasikia ladha kutamka maneno ya Mungu, anasikia ladha, alafu anasikia ladha ndani ya nyoyo, anahisi raha hasa. Na si msemaji tu, mpaka anayezungumziwa mambo ya Mungu anaposikia taarifa kutoka kwa Allah huwa anahisi ladha ndani ya nyoyo, hususan awe muumini wa kweli na dini inamuuma. Iweje leo upo kama hapa halafu usisikie ladha wewe maneno yanazungumzwa ya Mungu? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo yake inapata mshtuko. Tukisema mshtuko, maana yake ndani yake kuna ladha na hofu. Huo ndo mshtuko, ndani yake kuna ladha na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na tunapowasomea zile aya zetu imani yao inazidi. Utaijua imani inaongezeka kiasi gani? Inakuwa ndefu kama mtu? Inakuwa vipi imani ikizidi? Ina maana mtu anakuwa hataki mchezo kwenye jambo la Mungu, la amri kwake yeye linakuwa la amri, habakii tena kulijadili. Maana yake hili kwa sababu imani imezidi. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, kwa hayo basi, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitapenda nende moja kwa moja, na leo tutaingia moja kwa moja katika safari yetu hii ya kimawazo, akili na fikra na kitaaluma, Kwa sababu tunosema lazima tuwe na ushahidi nayo. Pamoja na kwamba watu wanajitahidi kubanana kwenye ushahidi, wengine hutaka kuupoteza ushahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mafanikio sisi tutaweza kufanikiwa katika mambo yetu yote. Na leo tuangalie ni matano ambayo ametuzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matano ambayo hayataweza kuyashiba matano. Anasema vitu vitano au mambo matano hayatushiba matano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, atakayokupeni mtume hayo yachukueni. Tukiambiwa alotupa mtume yote tuyakamate. Wama nahakum anhum fantahu, na yale ambayo atakayokukatazeni basi hayo jiepusheni. Wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa lazima iweko na takwa ya uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkali wa kuadhibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asije akatutia katika adhabu yake. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, tukiendelea juu ya matano hayo hayatakuwa mageni kwetu. Tunayo sisi hapa na tumehudhuria katika hadhara hii, hapana budi leo lazima tuambizane kwa kukumbushana, japo kama watu wanayaelewa au wamesahau. Hii ndo kazi yake dawa, watu kukumbushana. Ikiwa hukukumbuka katika njia ya dawa, atakuja shetani atakukumbusha, naye ana dawa yake. Naye wangapi wameshavutwa, wametolewa kwenye dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwaita watu kwenda kwa Mungu, wamechukuliwa kwenye dawa ya shetani. Na tayari wanafanywa kazi sasa hivi, na walikuwa wanakaa katika viriri kama hivi, wanakaa katika membari kubwa kubwa, wanazungumzia jinsi gani Uislamu tutaweza kuuhami, lakini kwa vile wameghafilika wakaiacha dawa, sasa hivi wamekuwa wao ni wahadhiri wakubwa wa kuwaita watu katika vikao vya siasa, kwenye mambo ya mipira, kwenye mambo mbalimbali yale ambayo ya kumtoa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa vizuri. Maana kuna mambo ukikaa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa vizuri, kuna mambo yatakuvuta kidogo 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 mpaka unatoka bila kujielewa. Unajiona mimi bado nimo, bado nimo, bado nimo, unabakiwa na swala tu na kufunga, bado mie nimo, bado mie nimo, unakwenda zako mpaka unajiona umo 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 mpaka umo huko humo huku tena. Hizi ni katika njia za shetani. Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tubakie tuweze kudumu katika harakati za dawa na juhudi za taaluma mbalimbali, kwa sababu sisi tutakapokimbia katika juhudi, basi tujue kwamba hatuna maisha ya salama, hatuna mazingira ya salama. Ndio maana kila wakati tunaitana, leo tuitane halafu tuambiwe bidaa. Jamani, watizameni wakorofi wanavyoitana. Sisi kuitana kwenye njia ya dini yetu. Leo mtu atekezea aseme hawa wamezusha, hawa tumezusha, kwani maswahaba hawakuitwa na Mtume? Hii dini ingekwenda vipi bila kuitwa? Kwa mitindo ya hali mbalimbali wenzetu waliitwa, wa amruhum shura bainahum. Hivyo vyote ni vikao. Sasa na sisi hapa tuna mifano ya vikao vingi ambavyo vimepita kwa wenzetu. Haikuwa kongamano wakawa wanabishana kwamba hii bidaa. Leo tumekuwa sisi tunaitana mabidaa. Vita vimo ndani ya Uislamu kwa Waislamu. Vita sasa hatupambani na makafiri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, ya ayuha nabiyu, ewe mtume wewe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jahidil kufara wal munafiqina. Vita viko hapa katika hali mbili, pambana nao makafiri na wanafiki, pambana na makafiri na wanafiki. Leo Waislamu kwa Waislamu tunapeleka pambano kwa ndugu yake Muislamu mwenzie, tena mapambano yenyewe ya kuvunja hasa harakati. Sibabu muslim fusuq wa qitaluhum kufur. Sawa, sibabu muslim kufur wa qitaluhu kufur. Anasema kupigana, kwanza kutukanana, Waislamu wakawa wanatukanana ni ufasiki, na sio kuuana. Ya pili haiji kuuana na kugombana au kupigana. Ya pili inakuja na kupigana, kwa sababu kitali iliyozungumzwa hapa si ya kuuana. Na wakipigana Waislamu kwa Waislamu, huu ni ufasiki, ni ukafiri. Mwanadamu ulimi unateleza, ni ukafiri. Sawa. Kutukanana ni nini? Ufasiki. Wakiamua kupigana ni nini? Ni ukafiri. Sasa hebu tuangalie haya yote leo tunayo. Ufasiki wa kutukanana, Waislamu tunatukanana wenyewe kwa wenyewe na halafu tunapigana. Tuko pamoja? Tunapigana. Kwani kumpiga mwenzio lazima umpige panga? Kwani tulipoambiwa kwamba wakikupigeni au makafiri nanyi wapigeni, mapigo mangapi makafiri wanatupiga? Kafiri akija akajenga kwenye eneo la Waislamu wapo wengi, akaweka kanisa na hapana makafiri wenziwe, anatupiga huyo. Pesa zake mwenyewe, kanunua kiwanja, pengine kauziwa na Muislamu kwa upumbavu wake, kamuuzia, kajenga kanisa, lakini hapana watu ambao wakuweza kufanya ufisadi, ambao wakuweza kuabudu ile dini ya ufisadi. Maana dini ya ufisadi ni ukafiri. Sasa hapa wanatupiga, na wanatupiga kwa njia nyingi tu, sio hayo tu, mambo mengi tu wanatupiga makafiri. Sasa wacha niingie kwenye hayo mambo matano ambayo hayashibi matano. Hapa bila shaka patakuwa pashaeleweka, hatuna haja ya kuwataja nani na nani wanaoyafanya hivi. Ikiwa Waislamu watabadilika na ikiwa ni watu wa imani wataacha tabia hii, tutakaa katika hali nzuri. Hii ni sehemu ya kushtuana, darsa mitaani, na hilo lazima. Ukiondoka hapa darsa hapa, vipi mikakati tutafanya vipi, alafu darasani vipi tunakwenda na hoja zetu. Hapa tumekaa vipi tutaweza kushinda katika vita tulivyo navyo, maana vita vyetu sisi havishi mpaka tunakufa. Vipi tutaweza kushinda? Darasani tunapata mwongozo, ibada gani tufanye vipi, haya tufanye vipi. Dawa inawajenga watu imani, waweze kuwa na nguvu ya kuyafanya yale ya imani. Ilmu inawajenga watu matendo, waweze kuyafanya yale yalokuwa ndiyo yenye kukubalika. Alafu vile vile dawa inawajenga watu baada ya kuwa wanayo yale walioyapata, ndiyo waweze kudumu katika matendo yao. Dawa inajenga huku na huku. Na ndio maana unapomkuta mtu ana elimu lakini kakosa dawa, unasikia mwalimu wa chuoni amempa ujauzito mwanafunzi wake, kakosa dawa. Mwalimu wa chuoni anawaliwati watoto, kakosa dawa. Ilmu anayo lakini analiwati watoto. Mwalimu wa chuoni, watoto wote wanatolewa chuoni kwa ubaya wake yeye.
Kwenye mdomo wake anatamka matamko ya Allah, anatamka matamshi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayazungumza maneno mazito, lakini anoyafanya mazito zaidi kwa Mwenyezi Mungu yanamkera, hata kutamka yale maneno ya Mungu Mwenyezi Mungu anachukia kwa hao. Wapo walimu tunapata taarifa zao, tusiwazungumze wahuni tu wenye kufanya liwati, na walimu wa vyuoni wanawaliwati watoto. Kabisa bwana. Ukiambiwa hufikirii, hufikirii kabisa, hatari kweli kweli, kakosa dawa. Dawa inamjenga mtu katika mazingira mazuri. Kwani wewe ukiambiwa mtu kama hakupata mawaidha kwa muda siku 3 moyo wake unafanya kuchu, wewe unafanya maskhara wewe. Sasa mtu atasema mimi na elimu nyingi sihitaji mawaidha. Ala, uhitaji mawaidha utafanywa wewe basi mawaidha. Lazima uhitaji mawaidha ili imani ipate ijengeke vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jicho la mwanzo, jicho halitashiba kuona. Usiliendekeze jicho. Jicho kushiba halishibi mambo ya kuona, haliwezi kushiba kuona. Kawaida yake jicho kuona na wala haliwezi kushiba. Sasa kama moyo haujakaa vizuri, jicho litamaliza kuona, na likipelekea kuona zaidi linafisidi moyo, na moyo ukifisidika jicho halina tena uoni wa kawaida. Jicho halitashiba kuona. Liangalie jicho lako, liangalie jicho langu, lina usalama gani katika uoni wake? Jicho, jicho, e jamani, jicho lina usalama kiasi gani? Kutwa nzima lifanyie hisabu jicho. Limeshatizama wake za watu mara ngapi? Limeshatizama maovu mara ngapi? Limeshafanya husda mara ngapi jicho? Jicho hilo lina hatari kwako na kwangu. Jicho, kuna watu dhambi zao za macho tu, na mbaya zaidi walizonazo, kwa sababu jicho halijakoma, lingali likiendelea kutizama kwa njia ya dhulma. Tunaweza tukaizungumza riba, tukazungumza ulevi, tukaizungumza kila hali tutakayoizungumza, tukalisahau jicho. Jicho linachukua orodha ya madhambi. Leo watu wangapi watakwenda kupata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuyaridhisha macho yao. Leo maskani ngapi zinang'ara? Kwani unafikiri kung'arishwa kwa maskani na vikalio watu wakakaa, wanachotaka nini? Kukaa pale kustarehesha macho yao pamoja na nyoyo zao kuziua, wasiweze kutofautisha utazamaji wa halali na utazamaji wa haramu. Wanakaa pale hawachagui kuitizama halali wala kuitizama haramu. Watu namna hii wapo, na hivi sasa ndiyo maendeleo.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.